Jambo la kwanza kabisa, waheshimiwa waandishi wa habari, kuna matokeo yametokea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tokeo la kwanza ambalo linanisikitisha sana ni tokeo la wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akina Anacom kwenda kuishtaki Chadema na mahakama kuamua kwamba Chadema wasifanye kazi zao mpaka kesi ya msingi ishe. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika chama chetu cha ACT Wazalendo kuna dada mmoja maarufu anaitwa Mali
Mona Lisa Ndala.
Mwanalisa Ndala, naye kaandika kwa msajili barua ya kuisema kwamba chama chetu kimekwenda kinyume na kanuni za uchaguzi na kumwomba msajili wa vyama amuondoe Mheshimiwa Mpina. Hili jambo limenisikitisha sana na naona sio jambo zuri kusema kweli. Mheshimiwa Mpina ni mgombea wetu wa halali na sioni sababu yoyote ya kumwambia kwamba eti yeye asigombee urais. Lakini kwa kuwa hili jambo liko mahakamani hatuwezi kuingia kwa undani zaidi. Waheshimiwa, nitakupeni historia kidogo hii kama hili nikuta mimi. Na hiko ndo kitu ambacho nataka nikiseme leo Watanzania wote na waandishi wa habari wakitambue. Tarehe 2 mwezi wa 3 2024, nikiwa nyumbani kwangu Kilwa, nilipigiwa simu na mheshimiwa mmoja ambaye nilikuwa simtambui, lakini baadaye akanitambulisha kwamba yeye anaitwa Sheikh Salim. Sheikh Salim aliponipigia simu akaniambia, uko wapi Mheshimiwa Selemani Bungara? Mimi nikamwambia niko Kilwa. Mimi niko Kilwa. Yeye tutaonanaje? Nikamwambia wewe uko wapi? Akaniambia niko Dar es Salaam. Hii historia mzito sana waheshimiwa waandishi wa habari. Ni mzito. Nikamwambia niko Kilwa, akaniambia mimi niko Dar es Salaam. Akaniambia mimi nakuhitaji uje Dar es Salaam leo leo tarehe 2 mwezi wa 3 2014. Unakumbuka tarehe 2 mwezi wa 3 2014 kulikuwa kuna karibu na uchaguzi wa chama cha wananchi CUF ndani ya chama. Kulikuwa na uchaguzi kati ya Juma Duniaji na Mheshimiwa Othman Masoud Masudi, kama mnakumbuka. Uchaguzi ulikuwa tarehe 5. Nikamwambia mimi niko Kilwa. Sheikh Salim akaniambia kama uko Kilwa nakutaka uje Dar es Salaam mara moja. Nitakujaje? Akaniuliza, je, wewe unayo gari? Nikamwambia mimi gari ninayo. Akaniambia mimi nitakutilia hela ya mafuta shilingi ngapi? Nikamwambia 500,000. Basi sasa hiyo hiyo akaniingizia shilingi 500,000. Uje leo leo. Da, kuna nini? Ndugu waandishi wa habari, huwezi ukaamini macho yako au masikio yako. Nikatoka Dar es Salaam, kanichukua dereva wangu, tukafika Dar es Salaam saa 6 ya usiku.
Nampigia simu, nasemaje Sheikh Salim? Akaniambia Sheikh, mimi nataka leo leo tukutane. Leo leo. Akasema huko kuna jambo gani huko? Au kuna watu wasiojulikana? Kwa sasa nikawa na wasiwasi sasa. Au kuna watu wasiojulikana? Nilifika Dar es Salaam nikampigia simu mwanangu anakaa Kinondoni. Kawa nipeleke bwana, maana sielewi. Kwa mimi na dereva wangu. Akanichukua. Kaondoka, akatuelekeza mpaka tukafika nyumbani kwake. Akatufungulia geti tukaingia ndani ya nyumba. Tulipoingia kweli tukamkuta Sheikh Salim, Sheikh kweli, sio Sheikh mchezo, Sheikh haswa, sida na nini na kila kitu. Habari bwana, mzuri, salama salama. Mnisikize sana ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania. Hii nchi inakoelekea au ilipo. Ilipofika pale kaniambia mimi bwana Sheikh
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.